Naam, innaha suratul asri, ni suratul asri ndugu zangu. Ukifanya research katika Quran, aqsaru sura fil Qurani lkarim, sura fupi katika Quran kuliko sura zote. Wengi wanasema ni Suratul Kauthar. Kweli si kweli? Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Suratul Asri pia ina aya tatu kama Suratul Kauthar. Suratul Asri pia aya zake mbili za mwanzo ni fupi, aya ya tatu ndo ndefu sana. Kwa hiyo huenda ikawa ni sura ya pili kwa ufupi baada ya Suratu Al-Kauthar. Allah subhanahu wa ta'ala anasema bismillahir rahmanir rahim, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bilhaqqi watawasaw bisabr. Suratul Asri ndugu zangu ni makkiya, ni miongoni mwa sura zilizoteremshwa katika mji wa Makka. Katika maajabu ya Suratul Asri, badaa almaula jalla fi ulahu fiha bilqasam. Allah ndani ya Suratul Asri anaanza na kuapa, na ulamau tauhid wanatuambia aladhimu la yuqsimu illa biadhim. Allah ambaye ni adhim, Allah ambaye ni mtukufu, Allah ambaye ni mkubwa mno, akiapa siku zote haapi isipokuwa kwa kitu kikubwa. Allah anasema wal asri, wal asri, ninaapa. Kiapo kikwapi hapa? Wawul qasam, harfu jarrin lilqasam, ni miongoni mwa hurufu ljar, lakini pia ni lilqasam. Na ndio maana ilipokuja wau alqasam ambayo ni harfu jarrin lilqasam, alasri ikawa ni majrur. Kwa hiyo ni jarun wa majrur, ni jarun wa majrur. Allah anasema wal asri, ninaapa kwa al asri. Kwa nini Allah anaapa ndani ya Qur'ani tukufu kwa viumbe wake? Hatujapatapo kuona mimi na wewe katika maeneo mengi Allah akiapa kwa viumbe wake. Alam nataamal fi alquran anna Allah ta'ala aqsama kathiran bimakhluqatihi, hatujawahi kufanya tafakkur, tadabbur, taammul katika Quran tukakuta Allah ndani ya Quran akiapa kwa viumbe wake. Nani sasa ataizingatia Quran? Afala yatadabbaruna alqurana am ala qulubin aqfaluha. Katika Suratu Muhammad Allah anasema hivi, wana nini? Mbona hawataki kutadabbar, kutafakkar, kufanya mazingatio kwa Quran? Au vifua vyao vina vifuli? Katika Suratu Nisa anasema afala yatadabbaruna alqurana walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Wana nini? Mbona hawataki kuzingatia Quran? Na laiti Qurani hii ingelitoka kwa asiyekuwa Allah, basi ndani yake wangelikuta ikhtilafu nyingi, makinzano mengi, Migongano mengi. Allah ameapa ndani ya Qur'ani kwa alfajiri, akasema walfajri, ninaapa kwa alfajiri ya siku ya Idi ya kuchinja. Walayalin ashri, naapa kwa masiku 10 bora ya Dhulhijja. Ameapa kwa jua akasema washamsi wa duhaha. Ameapa kwa usiku akasema wallaili idha yaghsha. Ameapa kwa duha akasema wadduha wallaili idha saja. Ameapa kwa waatin akasema wattini wazaitun. Ameapa kwa malaika wanaokwenda kwa kasi na wanaotoa roho ya wanadamu kwa kasi akasema wannaziati gharqa. Allah ameapa ndani ya Qur'an kwa viumbe wake mbalimbali. Ameapa kwa al-asri akasema wal-asri innal insana lafi khusrin, ninaapa kwa al-asri, hakika ya mwana wa Adam yumo ndani ya khasara. As-sualu alladhi yatrahu nafsahu binafsihi, suali ambalo hujijenga na kujiweka lenyewe automatically. Limadha yuqsimu Allahu ta'ala bimakhluqatihi wa huwa al-khaliq? Kwa nini Allah ameapa mara kwa mara kwa viumbe wake ndani ya Qur'an ili hali ni viumbe wake na yeye ndiye muumba? Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah katika Al-Jami'u li Ahkami Al-Quran juzuu ya 19 ukurasa wa 337 anasema lillahi ta'ala an yuqsima bima shaa fi makhluqatihi. Allah subhanahu wa ta'ala, hilo ni la kwake. Lipi hilo? Kuapa kwa jina la viumbe wake muda wowote na saa yoyote, min hayawanin wa jamadin, kutokana na wanyama mbalimbali na jamadi mbalimbali. Wa in lam yu'lam wajhu lhikmati fi dhalik, hata kama mimi na wewe hatujajua nini hikma ya Allah kuapa kwa al-asri, nini hukumu hikma ya Allah kuapa kwa alfajri, nini hikma ya Allah kuapa kwa wallaili, kwa washamsi, kwa wadduha, hata kama hatujui, anasema hilo ni Allah, ni la kwake. Na ndio maana al-Allama al-Usuli Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimahullah alipoulizwa akasema hadha min fi'li llahi, hadha min fi'li llah, haya ni katika matendo maalumu ya Allah. Wallahu la yusalu amma yaf'al, na Allah haulizwi juu ya yale anayoyafanya. Katika Suratul Buruji kaja fa'alun lima yurid, ana ni mwingi wa kufanya yale anayoyataka. Ukienda katika Suratul Hajj anasema inna Allaha yaf'alu ma yurid, Allah anafanya atakavyo. Katika Suratul Hajj tena akasema inna Allaha yaf'alu ma yasha. Angalia siyagh inavyotofautiana, inna Allaha yaf'alu ma yurid, inna Allaha yaf'alu ma yasha. Katika Suratul Anbiya ndo kaja kukata mzizi wa fitna akasema la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Allah haulizwi jamani juu ya yale anayoyafanya, bali sisi ndio wenye kuulizwa. Tayib, ikiwa Allah ameapa sana kwa viumbe wake, hal yajuzu lana nahnu an nuqsima bilmakhluqati iqtidaan billahi subhanahu wa ta'ala? Suali huenda mtu akajiuliza, je, sisi tunaruhusiwa kuapa kwa jina la viumbe kwa ajili ya kujifananisha na Allah, kwa kuwa Allah yeye ameapa kwa viumbe na sisi tuape kwa viumbe? Aljawabu la, jawabu hapana. Hili katika khususiyat za Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ana haki zote ya kuapa kwa viumbe wake, kwa sababu yeye ndo muumba Na hawa ni viumbe, hivyo ni viumbe. We useme wallaili, na apa kwa usiku, wewe ndio umeiumba usiku. Usema walasri, wewe ndio umeiumba alasri. Ukasema walfajri, kiumbe chako babu, wewe na alasri ni viumbe wote. Tumeelewana Waislamu? Bali katika tauhid ni shirki mtu kuapa kwa jina lisilokuwa la Allah. Thabata ani nabiyi sallallahu alayhi wasallam annahu qal man kana halifan falyahlif billahi au liyasmut, anayetaka kuapa aape kwa jina la Allah, na kama hawezi basi anyamaze. Akasema tena Mtume sallallahu alayhi wasallam, man halafa bighairi llahi faqad ashrak, mwenye kuapa kwa jina lisilokuwa la Allah hakika amefanya shirki. Akasema tena man halafa bighairi llahi faqad kafar, mwenye kuapa kwa jina lisilokuwa la Allah hakika amekufuru. Hata kuapa kwa jina la Mtume Muhammad. Baadhi ya watu wanasema wanabi Muhammad, na apa kwa jina la Mtume Muhammad. Sisi kule Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kwa hamahama, watu wake hawaishi lawama. Vijana nakwambia haki ya Mungu na Mtume, akiwa anadhani anampenda Mtume sana, anamtukuza Mtume sana. Mtume mwenyewe katukataza kuapa kwa jina la mtu yoyote. Man kana halifan falyahlif billahi faqat au liyasmut, anayetaka kuapa aape kwa jina la Allah, na kama hawezi anyamaze. Katika Suratu Taghabun, makafiri walivyokataa hakuna ufufuo, hakuna kufufuliwa. Allah alisemaje? Zaama alladhina kafaru an lan yub'athu, wamedai wale waliokufuru ya kwamba hawatofufuliwa. Qul, sema ewe Muhammad, bala wa rabbi, sema ewe Muhammad, ninaapa kwa jina la Mola wangu mlezi, latub'athunna thumma latubathunna thumma latusalunna yauma alqiyama, waambie naapa kwa jina la Mola wangu mlezi mtafufuliwa na mtakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Utukufu wa Suratul Asri imetokana na mambo mengi, imetokana na kasam iliyokuja na Allah subhanahu wa ta'ala, ndani yake amefanya mambo makubwa sana. Tayib, katika Suratul Asri kuna almuqsim walmuqsamu bih, kuna aliyeapa ambaye ni Allah na kilichoapiwa. Allah anaapa, ameapia nini? Ameapia al-asri. Fama almaqsudu bil-asri? Al-asri ni nini? Ulama wameikhtilafiana juu ya tafsiri ya neno la al-asri. Wako waliosema ad-dahru kulluh, ameapa kwa ulimwengu mzima, ndio maana al-asri ni ad-dahru kulluh. Wako waliosema al-asru wal-asri maana yake Allah ameapa kwa al-lailu wan-nahar, usiku na mchana. Kwa nini? Liannahu au liannahuma mahallu af'ali al-ibad, kwa sababu matendo ya waja hupatikana ndani ya usiku na mchana. Wako waliosema wal asri, almaqsudu bil asri huna salat al-asri, ni swala ya al-asri kwa sababu ndio salatul wusta. Wako waliosema al-asri hapa inakusudiwa ni asru nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa zamani, yani Allah anaapa kwa zama za Mtume Muhammad. Na wako waliosema al-asri maana yake azamanu wazamanu kulluh, Allah anaapa kwa zama zote na kwa nyakati zote. Na hii ndiyo kauli ambayo wengi katika maulama wameielemea ndani yake. Allah anasema wal asri, ninaapa kwa zama, wal asri, ninaapa kwa muda, wal asri, ninaapa kwa wakati.
Na qaida inasema al-adhimu la yuqsimu illa bi'adhim, Allah mtukufu akiapa haapi illa kwa jambo zito. Ina maana muda, time, wakati, faragh, azzaman ni kitu chenye umuhimu mkubwa sana katika ulimwengu wetu. Na leo hakuna watu wanapoteza muda, wanapoteza time kama ummatu Muhammad. Leo mzungu anajua kutumia taimu zake vizuri, kweli si kweli? Leo mzungu hayuko tayari kupoteza time. Leo mzungu ukipanda naye mpaka ndege, muda wote anasoma vitabu, ameshika laptop, yuko bize anasoma. Vijana wetu wako bize na kuchat, wama adraka ma kuchat. Taimu zetu katika masaa 24 zama hizi, Waislamu wengi tunapoteza taimu kwa simu zetu za mkono. Aljawal, Wayemen wanasema sio jawal, ni gawad, ni kuwadi. Vijana wangapi wamejipatia wasichana magirlfriend kupitia simu zao? Vijana wangapi wako TikTok, Snapchat? Allahu akbar! Na muda wote yuko hivi, na vidole vyako vitakuja kutoa ushahidi siku ya Kiyama. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Mikono yako itasema. Mara ngapi umefanya istighfar kwa mikono yako? Mara ngapi umechezea sana simu yako? Time, muda. Na ndio maana Mtume akasema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili watu wengi wameghafilika nayo, as-sihhatu wal faragh, afya, siha njema na muda na time na faragh.